Naam, maarifa, hekima, akili. Maarifa ni nini? Hekima ni nini? Imani unaweza ukatafsiri kwa maneno yako wewe mwenyewe. Basi nitakupa mfano mmoja. Inaweza ikakugharimu zaidi ya miaka 20 kufukuza vipepeo kwa nia ya kuwakamata na kuangalia umbo lao zuri la kupendeza lenye rangi tofauti tofauti. Hilo liamini. Hata hivyo, inaweza ikakuchukua chini ya hata sekunde 10 kuweza kuwashika hao hao vipepeo na kuwatazama tu. Maarifa. Je, utatumia maarifa yepi kutumia sekunde moja kuwakamata vipepeo wanaoporuka angani? Sasa basi, ili kuweza kuwanasa hao vipepeo, ijenge bustani ya kupendeza. Jenga bustani nzuri na ukapande aina tofauti tofauti ya maua. Naamini hao hao vipepeo watakuja pole pole, basi utawanasa tena pole pole. Hii ina maana gani? Vipepeo ni hela. Kila mtu ana nia, kila mtu ana madhumuni, kila mja yeyote basi anatamani kuishi maisha mazuri, maisha yasiyo na mihangaiko na huku na huku. Basi namaanisha nini naposema kupanda bustani? Tengeneza biashara ndogo ndogo, biashara ambayo una uwezo wa kumiliki. Pesa zitakuja tu, lakini ukijaribu kufuata pesa pasipo kufanya chochote, utaishia kula kalenda gerezani, utaishia kuhatarisha maisha yako, na hata ikiwezekana utaishia kufa ukisaka hizo pesa ambazo baadaye utakosa kuzikumbatia. Biashara yote unayoifanya, iwe ya kuuza mayai, iwe ya kuuza kwenye kibanda, iwe ya kufanya nini, bora tu sio ya wizi, bora tu sio ya mkono mrefu, basi naamini hela zitakuja tu. Onyo, usifukuzie vipepeo, bali jenga bustani nzuri, panda maua, vipepeo watakuja tu.